السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. الحمد لله, turudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa katika darasa ambalo tusoma ndani yake fiqhu ash-Shafi'i, na kitabu tunachokisoma ni Safinatu Najaa, sharhi ya Safinatu Najaa, tukitegemea wasomi mbalimbali, na miongoni mwa wasomi waliosherehesha wa hivi karibuni ni Fadilatul Faqih Al-Allama Muhammad bin Ali bin Muhammad Ba'atiya, ambaye ametunga kitabu chake kusherehesha Safinatu Najaa, akakipa jina la Ghayatul Muna Sharhu Safinati Najaa. Pamoja ya kuwa tutegemea vile vile waandishi waliosherehesha, ikiwa miongoni mwao ni Manaratul Huda na wengineo katika wanazuoni waliosherehesha kitabu hichi cha Safinatun Najaa. Mada tuliokuwa nayo wiki iliyopita, ambapo tulifungua maneno yake mwandishi alipotueleza arkanul imani sittatun, nguzo za imani ni sita, na tukawa na mazungumzo kiasi ya kutuchangamsha kuangalia kwa upana sana suala hili la imani, na tukaelewa wanazuoni wanatueleza hili suala la arkanul imani sittatun, wenyewe wanazuoni wanasema jamiu ma wajaba al-imanu bihi, kila ambacho ni lazima kuamini, wal barahinu dalla, na zile hoja zenye dalili, ala haqiqati al-iman, zinazoonyesha uhakika wa imani ni sita. Kwa hivyo mambo yote ambayo sisi tunalazimika kuamini na hoja zilizokuwa na dalili katika suala nzima la imani ni mambo sita. Na tukawaona wanawazuoni pia walitueleza al-imanu huwa tasdiqul qalbi. Iman maana yake ni at-tasdiq, ni kuitakidi na moyo wako, yani moyo wako ukubali na uwe na yaqini katika suala la kile kinachofungamana na imani ya mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukaelewa pia vile vile mabingwa wa lugha wakatuambia al-imanu lughatan huwa at-tasdiqu mutlaqan. Imani kilugha ya lugha ya Kiarabu maana yake ni kuitakidi, kuitakidi chochote sawa sawa kile ambacho kwamba wakiamini ni yale alokuja nao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, au ikawa sio yale alokuja nao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini shar'an, kisheria, al-iman wakatueleza wanawazuoni huwa tasdiqu bi jami'i ma jaa bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mimma ulima min ad-dini bidharura. Kwa imani kisheria, na wanazuoni wakaeleza mtu awe mu'min Maana yake ni at-tasdiq bi jami'i ma jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ni kuamini na kusadikisha yote alokuja nao Bwana Mtume Muhammad alayhi as-salatu wassalam, mimma ulima min ad-dini bidharura. Ili neno tulikuwa tukilikariri kila mara na tukawaambia, ukisikia nimesema mimma ulima min ad-dini bidharura, ni kuwa hatuna excuse katika kufahamu masala haya. Yani masala wanazuoni wakatupanulia zaidi katika suala kama hili. Tukataja kuwa iman, imma mtu ni muqallid, ni mfuasi anafuata, na imma mtu anayo ile imani maarifatan, kwa maana ana dalili ya kile ambacho kwamba anachokidai kuwa ndiyo imani, ndiyo faith, ndiyo mwelekeo wake. Kwa hivyo mimi ninaposema imani yangu ni Uislamu, ni moja katika mawili. Imma ni muqallid, mimi ni mfuasi kwa wale walosema na nimewaamini, au ikawa kinyume chake, ikawa ni suala la juu zaidi kuwa mimi ni Muislamu na imani yangu ni ya Kiislamu kwa maarifa, yani ninazo dalili ambazo zinaniweza ama zimenikinaisha kuonyesha kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala yupo na yote yaloelezwa katika arkanul iman. Jambo muhimu nilolitaja wiki iliyopita na penginepo leo kidogo tuliitilie mkazo kiasi, nalo ni suala la kuwa muqallid. Na wengi katika amati nas ni muqallidun, ni wenye kufuata, ni wafuasi, yani hawana dalili na inayodulisha kuwa imani yake ni ya kisawasawa. Imani hii inakubalika, lakini ina masharti yake, kama anavyotueleza sahib Jawharat at-Tauhid, abiyat ambazo zimetungwa kwa mtu mwanzo anapoanza kusoma aqida, na hizi zimeandikwa kwa wale watoto wa miaka 7. Maneno marefu alotueleza, kisha natueleza fakullu man kullifa shar'an wajaba, yoyote alokalifishwa na sheria. Mukallaf tumeeleza katika suala la alislam, tukasema almukallaf jambo la kwanza awe ni baligh, amebalighi, aqil, ana akili timamu, kisha bulughu da'wa, da'wa imemfikia, kisha kuwe kuna salamatul hawas, sense zake ziwe sawa. Na tukaeleza wanawazuoni katika zile sense wanazungumza ni macho, masikio na mdomo. Yani huyu bana asiwe kipofu na asiwe bubu, kwa sababu bubu asiyesikia na asiyezungumza. Kwa hivyo asiwe kipofu kwa wakati huo huo akawa ni bubu. Kwa hivyo akiwa amebalighi, ana akili timamu na dawa pengine imefika, sijui imefika vipi, lakini ikawa kuna tatizo la alhawas, na hizi hawas tumezungumza tukasema ziwe zimepotea kabla ya bulugh, yani zile hisia zake tayari ashazipoteza kabla ya kufika katika sinu albulugh. Amezaliwa pengine katika hali hiyo, lakini ikiwa amepoteza sense zake baada ya sinu albulugh, bado ni mukallaf, kwa sababu kuna period ya wakati ambao kwamba alikuwa anao ya yeye kusoma dini yake. Kwa hivyo anatueleza huyu sahibu Jawharati Tauhid, fa kullu man kullifa shar'an wajaba, yule alokalifishwa na sheria kwa hizi maana tulizozieleza, ni lazima kwake an ya'rifa ma qad wajaba, ajue yale ambayo kwamba yanampasa, mambo ambayo yeye ni lazima kuyajua. Kwanza, lillahi waljaiza walmumtani'a, mambo ambayo kwamba ni ya jaiz kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mambo ambayo kwamba ni mustahil, haiwezekani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa zinazojulikana ni wajib.
na ana sifa zinazojulikana ni mustahili. Yani hizi sifa kwa Mwenyezi Mungu ni lazima awe nazo, na sifa hizi zingine ni mustahila, haziwezekani Mwenyezi Mungu kuwa nazo. Na sifa nyingine wanaoeleza wanazuoni ni aljaiz. Sifa hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anao khiari ima ya kufanya ama kutokufanya. Haya ni masala ambayo kwamba wameeleza ashabu katika wanazuoni wa aqida. Lakini mahala ninapopataka ni hili suala la taqlid. Anatuambia idh kullu man qallada fi tauhidi imanuhu lam yakhlu min tardidin, yoyote ambaye kwamba atakuwa ni muqallid. Muqallid bi maana yeye ni mfuasi tu, imani yake anategemea imani ya watu wengine, wanazuoni wengine. Fakullu man qallada fi tauhidi imanuhu lam yakhlu min tardidin, imani yake haitokuwa na msimamo. Ikiwa taklidi yake ni ya kuwategemea baadhi ya wanazuoni, basi imani yake kidogo itakuwa na taraddud, haitokuwa ni njia au imani iliyokuwa katika hali iliyokuwa ya kisawasawa. Kwa hivyo sisi ambao kwamba ni muqallidun, ili tutoke katika daraja ya taklid, tunalazimika kuwa na maarifa. Lazima tusome, lazima tujue dalili za kutetea imani yetu. Tukisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo, basi tuwe na dalili, tuwe na burhan, tuwe na hoja za kuonyesha Mwenyezi Mungu yupo. Si kusema tu qala al-Ghazali, qala fulani, kusema kadha wa kadha, ingawa inakubalika. Lakini wanazuoni wakasema hata huyo ambaye kwamba ni muqallid, ikiwa taklidi yake, manake at-taqlid huwa al-akhdhu biqawli al-ghairi min ghairi an ya'rifa ad-dalil. Muqallid ni yule ambaye kwamba anategemea kauli ya mwingine bila yeye kuwa na hoja, hana dalili. Huyo ndio anaitwa muqallid. Lakini maana yake al-akhdhu, maana yake huwa al-i'tiqad al-jazim, yani i'tiqadi yako iwe ni i'tiqadi ya yaqin. Mimi ni mfuasi wa mwanachuoni fulani na nimemwamini katika yale aliyoyasema, lakini iwe ni i'tiqad aljazim, ni yaqini. Isiwe mimi nimefuata, lakini pengine yule aliyetoa hoja fulani akitaraddad, ikiwa atarudi nyuma akasema mimi yale niliyosema siamini, mimi nilokuwa ni mfuasi wake nitasema la, wewe una makosa, mimi nitasimama katika msimamo wangu ule ule. Tupige mfano, sisi tuna aya inatuambia qul huwallahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Na hapo utakuja kuona namba za lugha au namba za Kiarabu zaanza na wahid, ithnan mpaka mwisho, lakini namba ya ahad haina ya pili yake. Ahad ni moja peke yake. Na ndio maana hatusemi ni wahid min alqilla, si ati ni moja kwa kuwa ni wachache, ni ahad, hana mwenzake. Sije haya masala mnanielewa? Na ndio yani utajiri wa lugha ya Kiarabu, tofauti sisi tunapofasiri kwa lugha nyingine. Kwa hivyo ahad katika lugha ya Kiarabu haina namba ya pili, ingawa sisi tukitafsiri ahad ni mmoja, na ukisema mmoja kuna na wa pili, lakini katika lugha ya Kiarabu ahad haina namba ya pili. Kwa hivyo anabaki qul huwallahu ahad, ndio wahidul ahad, ni mmoja kwa wahid, lakini ni wahid al-ahad ambapo haina namba ya pili, haiwezi kuendelea. Ni masala kidogo, ukiingia katika uhodari na utajiri wa lugha ya Kiarabu unaweza kufahamu maana haya kwa mapana zaidi. Mtu hajasoma Qur'an, na ndugu zangu, sisi tunapokinaishana Waislamu kwa Waislamu tunaweza kukinaishana kwa an-naql, ukamkinaisha mtu kutokamana na hoja zilivyokuja, imma Qur'an ama sunna za Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam.
Lakini yule unaizungumza naye ambaye hajaamini Qur'an, hata ukitoa dalili katika Qur'an, lazima uwe una dalili ambayo kwamba ni akliya, ni akili ya kiakili. Ndio hii tulikuwa tukizungumza wiki iliyopita, suala la logic ama falsafa, philosophy. Kwa hivyo inafika katika daraja wewe lazima uwe na mantiq, uwe na logic. Baada ya kuwa wazungumza na Waislamu, utazungumza na wao na anaql, kuwa Qur'ani imeeleza, hadithi imeeleza. Lakini unapopambana na mtu si Muislamu, hakuiamini Qur'ani na hatoiamini pengine Qur'ani ukitaja, lazima uwe na ilmu maalumu ambao ni logic au falsafa, ili kuweza kusukuma zile dalili zako katika mahali panapohitajika. Sasa mtu unayezungumza naye unasema kuwa Mwenyezi Mungu maujud, Allahu maujud, there is a creator, na yeye pengine ni atheist. Tumetaja baadhi ya dalili hapa. Wewe dalili yako mfano ukawa wasema mimi nasema Mwenyezi Mungu yupo kwa sababu kuna filosofa fulani ambaye anakubalika ametaja existence of the creator, mimi naamini uwepo wake, na wewe unamkinaisha yule bwana kupitia mwana fulani wa kifilosofi ambaye anaonyesha uwepo wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe wakati ule wewe ni muqallid, wewe ni mfuasi, lakini taklidi yako inatakikana iwe ni taklid jazim, ya yaqini. Lao yule filosofa awe ni Muislamu asiwe Muislamu, lau ataraja, pengine atarudi kusahihisha maneno yake, asema mimi maneno niliyozungumza nataka kuyarekebisha, mimi naona hayupo Khaliq. Wewe ambayo ulitakidi uwepo wa Allah al-Khaliq kupitia dalili yake, imani yako haitokuwa na taraddud. Nasema no, mimi I think ile evidence na hoja ulionipa mimi imetulia katika moyo wangu. Kwa hivyo wewe ikiwa umeamua kufutilia mbali maneno yako yalotangulia, mimi bado imani yangu ni rasikh, imani yangu bado imekita, naamini uwepo wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndio almuqallid alladhi akhadha biqawli alghayr ma'a aljazmi. Huyu ndio muqallid ambaye amekubali maono ya mwanachuoni mwingine, lakini maono aliyoyakubali hakuyachukua tu kwa sababu fulani amesema, ameyachukua na yamekita katika moyo wake. Lau yule atarudi aseme yale maneno ninayarudia tena, yeye utaona imani yake bado haina taraddud. Huyu ndio muqallid anayekubalika. Lakini ikiwa imani yako ni ya kucopy paste na kwenda kwa Mr. Google, kwa hivyo leo unazungumza maneno haya ya filosofa huyu, kesho unaona ndachukua filosofa huyu, kesho kutwa filosofa huyu anatueleza idh kullu man qallada fi tauhidi imanuhu lam yakhlu min tardidi. Tatizo kubwa sana, ni hatari. Yule ambaye kwamba atakuwa kauli yake au imani yake imejengewa misingi ya at-taqlid, basi imani yake itakuwa haina balance. Na ikisemekana kuwa imani yako haina balance, moja kwa moja takuambia wewe ghairul mu'min, wewe si mu'min, kwa sababu imani yako haijastaqir. Zama tunazoishi sisi hivi jamaa, the age that you are living today, ni ulimwengu ambao ina utata mkubwa sana katika imani. Haya mazungumzo nilikuwa nasoma katika baadhi ya vitabu ya mafilosofa wetu wa hivi karibuni, akiwemo Dr. Muhammad Said Ramadan Al-Buti katika kitabu chake kizuri Hadhihi Mushkilatuna. Nafikiri hivi vitabu sasa vina tarjama ya Kiingereza, nitajaribu kuangalia na kama zitakuwa zinapatikana kwa PDF tutakuwa tukielekezana, mtu anaweza kusoma ili aangalie matatizo sisi tuliokuwa nao kama jamii ya Kiislamu. Tuna matatizo mengi sana, na ni vyema kuwe kuna professionals ambao wanaweza kuwa na vikao vya kuidentify our problems.
Tujue, tutambue hili ni tatizo kwetu, na tunapo identify, tunapotambua tatizo kwetu, lazima kukaliwe na al-uqala, the thinkers, wale mahodari mabingwa, waweze kuleta hal, solution katika matatizo yetu. Wasiokuwa sisi wanaketi, ingawa wasiokuwa sisi shughuli yao kubwa kama ilivyoandikwa katika magazine ya Kuwait katika makala ya 790 article ambayo kwamba nafikiri toleo lao ni hivyo. Katika mazungumzo aliyokuwa akiyazungumza katika hii majalla, katika hii magazine, na inatoka kila mara, amenukuu bana anayejulikana kwa jina la Richard Michel, ambapo walikuwa wameketi na CIA, nisema hivyo inaeleweka, na wakawa wanatoa report inahusiana na Waislamu. Na katika mambo mengi aliyoyazungumza Richard Michel, asema sisi ili kuweza kufaulu na kuachieve our goals ni kuwashughulisha Waislamu katika ikhtilafat, imma fikria, imma ijtimaiya, imma siasia, imma imania, na ni mengi walioyataja. Kwa hivyo we want to make these people busy, washughulike na ikhtilafat zao, division zao walizokuwa nao, imma ni division za kifikra. Leo ukiangalia leaders wetu ambao tunawaita ni leaders, they are not united, hawako pamoja, kila mmoja na njia yake. Who are you representing? Ikiwa wewe ni Muislamu umepata nafasi ya juu, ima wewe ni mbunge, ima ni senator, ima ni governor, ima ni yoyote, who are you representing? Kama nyinyi Waislamu hamwezi mkakaa pamoja mkawa united, kila mmoja na njia yake. Hii ni shughulu shaghil, hii ni kazi imewekwa. You have to make them busy with their division, kwa sababu system yao ni divide and rule. Wao policy ama foundation yao au legacy yao wanaamini divide and rule. Ukiwaweka watu wako na divisions, then utaweza kupenetrate and you can rule them. Sisi katika Uislamu ni al-aks, ijma tasud. Sisi katika Uislamu ni unite you will rule, lakini katika fikra zao divide and rule. So ulimwengu tunaoishi leo, mbali na imani zetu, mbali na mambo ya turathi zetu, tumeshughulishwa na ikhtilafat zetu, fikiria, siasia. Kija katika siasa usiulize, hatuna mtu ambaye kwamba ni spokesperson wetu. Tumetaja sisi for example juzi hapa kuhusiana na religious bill. Sisi tukizungumza msikitini watu watatoka, they will clap, mashallah, points, lakini tunataka representative katika parliament. Tunataka tuone pia bill zingine zaandikwa with Muslims religion, Muslim leaders ambao they can represent their brothers, kwa sababu wasiokuwa sisi wanafanya hilo. Kwa hivyo huyu Richard Michel katika maneno hayo akayasema, tuwashughulisheni katika ikhtilaf ijtimaia. Ijtimaia ni makabila sasa. Kwa hivyo leo lilasaf, Mungu atusame, lakini pia sisi Muslim community we are divided kwa majina ya makabila. Hatuaminiani kwa kuwa qala Allahu qala Rasul, qaulul haqi kalimatu tauhid. La, tunaangaliana, je, huyu rangi yake ni gani? Huyu nywele yake ni gani? We are very busy. Na Mwenyezi Mungu anatuambia inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. This nation, it's one nation. La farqa ala arabiyin wala ajami, ala ajamiyin wala wala wala. Mtume alizungumza Hakuna tofauti ya mweupe, mweusi, mwekundu, tofauti yenu hakuna. Lakini yule ambaye kwamba atakuwa bora kwenu nyinyi ni yule ambaye kwamba atakuwa yuko katika frontline kutetea kalima la ilaha illa Allah. Tumewekewa sisi, yameshika mizizi kweli kweli. Kwa hivyo katika things ambazo kwamba tunafaa sisi kuketi na professionals ni to identify our problems. After identification, how we can solve our own problems. Tunaweza kutatua vipi matatizo yetu? Na miongoni mwa matatizo ya hatari ni faith, ni imani. Nitaje pia kidogo, sijui kama nimelitaja mimi katika darasa hii bill ambapo mwisho ilikuwa ni 22nd, nataraji inshallah itapingika na haitopita. Wasema kama ni msikiti, religious leader wao manake ni organization au madrasa. Kwa hivyo msikiti is an organization, madrasa is an organization, organization NGOs, they are organization. Whatever group you will be having, lazima zitakuwa zimesajiliwa na government. Lazima kupatikane religious leader. Hili wamelitambua. Lakini religious leader wanasema with qualifications, ambapo si tatizo mtu awe na qualification. Hizo qualification ametaja imma baccalaureate, awe at least ana shahada. Baccalaureate mnasema nini kizungu? Degree. Au akishuka chini awe na diploma, au akishuka chini awe na certificate, lakini recognized certificates. Na wauliza ndugu zangu, ni nani katika sisi ambaye anaitwa sheikh ambaye ana hold imma degree, imma diploma, imma certificate recognized by the government? Ni nani? Na hili ni swali nafikiri mimi nilipokuwa katika mkutano mmoja juzi, jamii ya Kikristo ambao kwamba wengi ni mapastors waliniuliza very strong question. Wakanambia, what are the qualification of imam and what are the qualification of sheikh? Kwa hiyo siku hizi ukivaa kanzu wewe na kofia, marhaba, wewe ni imam, wewe ni sheikh. Na yule mmoja anayeniuliza is a lecturer katika one of the prominent universities ndani ya Kenya, sina haja kutaja jina lake, na anasomesha Islamic Studies. Is a PhD holder. Anasomesha katika one of the universities, not a Muslim, one of the universities, anasomesha Islamic Studies. Nini kinachokwambia? Yeye anao certificate ambayo kwamba it's recognized by the government. Mimi nikimsikia yuakosea, lakini siwezi kumkosoa kwa sababu I don't hold a recognized certificate recognized by the government. Hatari yake ni nini? Ikiwa tutawapata wale ambao kwamba wana certificate recognized by the government, tutawataja kwa vidole, hawatakuwa wengi. Ina maana dukshi zetu, ina maana misikiti yetu, ina maana center zetu, ina maana organization zetu, tutakuja kuletewa watu ambao kwamba wana hold certificates recognized by the government and they are not fitting there because you don't have that. Hii ni hatari ambayo kwamba iko katika nini? Katika hiyo bill ambapo sisi tumerespond, alhamdulillah, our legal team have done great to know your response, na inshallah pengine we'll share with you, kijana atawapa, we'll share with you on WhatsApp. Na wengine alhamdulillah tulikuwa Mombasa, they are working on that. We have certain organizations they are working on that. Tunataka sauti ziwe nyingi, isiwe ni sauti moja. Na swali ambalo mimi nililiweka kama changamoto, na nataka ndugu zangu mulikubali, hili ni changamoto. Ikiwa leo tuna baadhi ya misikiti ndani ya Kenya ambao misikiti hiyo ina zaidi ya miaka 300, 400, especially when you go to coast, au pengine uende katika Eastern, pande wa Garissa, Wajir, ambapo kunajulikana religions za Kiislamu. Tutakuja kuona kuna misikiti na miaka nyingi. Kwa hivyo tunakimbia mbio hizi misikiti ziwe gazetted katika government. Zikiwa gazetted zinakuwa ni kama turathi ya nchi, which is very okay. Kwa nini tunakubali jengo liwe recognized lakini system ya ile jengo is not recognized? System yenyewe ni ile elimu, hii elimu tunaosoma hivi sasa. Watu wote wamekuwa wakisoma masomo yao, waulize wote. Tulikuwa sisi na profesa ambaye miaka yake alikuwa anajulikana kama Profesa Ustadh Al-Harith. Huwa alikuwa mwanawachuoni mkubwa sana ambaye amebalance baina ya secular na religion. Tunaye mmoja ambaye ni PhD holder ambaye ni katika East Africa, anajulikana kama Mwenye Baraka. Mwenye Baraka huyu alikuwa akija zake Nairobi. Wakati huo kadhi wetu alikuwa ni Alfarsi, katika wanazuoni wetu. Hizi ni turathi zinakwenda zikipotea. Mimi ninavyoeleza sikuwepo, akifanya darasa Majengo hapa Nairobi, hapa Pumwani ama Majengo mahali kama pale. Na yeye Alfarisi alikuwa akisomesha darasa na alikuwa akiingia Mwenye Baraka, yeye hawezi tena kusomesha, and is a scholar, mwana chuoni mkubwa kweli kweli. Anakwenda anaketi katika line ya students, anasema leo mwalimu wangu amekuja, siwezi kusema chochote, ataketi kwenye kiti azungumze. Akizungumza English yake it was a British English, akizungumza Arabic yake ni fluent, akizungumza Kiswahili perfect. So the question is, why the centers are recognized but the system of the center is not recognized? So hii ni challenge na changamoto. Vipi tutaweza kutoa mwito wa hizi darasa zetu na namna ya turathi ya kusomesha kwetu iwe ni jambo ambalo linakubalika, kwa sababu ndugu zetu katika imani nyingine they are well recognized, they are well represented. Hata hawa wanaojiita leo ambao kama ni maatheist pia they are recognized, they are well represented. Sasa sisi tunajikuta tuko nyuma, na tulikuweko hata kabla ya al-ihtilal, kabla ya hata ya kupiganiwa uhuru wa Kenya. Uislamu na dini ya Kiislamu iko katika mstari wa mbele. Iliwahi kutaja hapa Murang'a ambayo iko central hapa. Mimi nimefanya interview na mama, yuko hai mpaka sasa. Wengine nimewafanyia interview wamefariki. Huyu mama nikimfanyia interview alikuwa na more than 120 years. Kijana wangu alikuwepo, yeye ndiye alikuwa anasajili. Namuuliza Uislamu ndani ya Central na Maumau au pengine vita vilivyokuwepo, ananiambia sisi Waislamu ndo tulikuwa tukiwahifadhi wale majemedari waliokuwa wakipigania Uislamu, kwa sababu huo mkaburu Huyo mkaburu alikuwa anaogopa sana majumba ya Kiislamu. So tulikuwa tukiwa invite, tukiwaweka katika majumba yetu, tukiwalisha. So Muslims, they were there. They have contributed. Wameweza kutoa mchango wao mkubwa sana katika hali tunayoiona leo ya nini? Ya amani katika nchi yetu. Who is speaking? Nani anayezungumza? Nani anaeleza mazungumzo haya? Historia imekwenda inafutika. So nani tunayemtarajia kesho atakuja kuturepresent ili tuwe recognized leo? Leo kunatengenezwa bills, kunatengenezwa policies ambazo tukiangalia baadaye ni za hatari na hatari na hatari. Msione ajabu, Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu asitukutanishe katika miaka hiyo. Pengine miaka itakayokuja maimamu na mashehe watakuwa hata si Waislamu, watakuwa ni kazi wanafanya. Mihifadhi Qur'ani, anajua kutoa khutba, si ni kuingia leo tu kwa ChatGPT, anaangalia khutba yake, anatengeneza, anachukua, anajifundisha, na hana imani, si Muislamu kamwe, anavaa kanzu na kofia. Nizama pengine kama sio sasa zinakuja, Mungu asitukutanishe huko. Lakini ikiwa sisi hatutoweza kutengeneza mazingira ya future of our kids, the leaders of tomorrow, tutakuwa katika hali mbaya. Na ndio nasisitiza, ikiwa una nafasi ya kuweza kusoma imani yako, Na kuwa na dalili thabiti ya kutetea imani yako. You don't have an excuse. Hauna nafasi ya kujitetea kwa sababu ni suala ambalo limemalizwa kabisa. Leo ndugu zetu Egypt, na Egypt ni moja katika nchi ambazo tunajua wameendelea sana. Tukizungumza civilization, kuna civilization ya Egypt katika mambo ya ujenzi wa hakadha, at-taqaddum, at-tariqi, development ya juu sana, mainjinia wengi sana. Lakini miongoni mwa problems hivi sasa wanaozungumza ndani ya Egypt ni kuwa mtoto leo at age of 30 years kushuka chini, au pengine wanakwenda mpaka 40, namba yao kubwa sana wana taraddud katika iman. They are not stable katika faith yao. Yani ni muqallidun but they are not stable. Kwa hivyo leo mawimbi yakija hivi akisema wana hilo wimbi, likija wimbi lingine wana hilo wimbi. Ukimuuliza uko wapi, wallahi mimi nasikiza crowd, nasikiza ground inavyosema, wakisema ni hivi yalla, wakisema ni hivi yalla. Kwa hivyo wana hamalat, wana campaigns nyingi ndani ya Azharu Sharif na wengineo ambao kwamba ni private sections, wanajaribu kutatua tatizo la imani kwa vijana wao. Saudia, ambapo sisi tukisikia Saudia mashallah tunaona ni mambaul wahi, ni mahali ambapo kwamba kuna chimbuko ya wahi, na ndivyo ilivyo. Lakini leo utaamini, nyinyi tunaangalia kwenye simu mnaona pengine ni jokes, lakini fanyeni safari mwingie mfano katika capital city zao, mwangalie hali zinavokaa, uangalie vijana wao wako katika hali gani. Utakuja kuwaona watu hata they are not even proud of being Muslims. Leo mwanamke anakwambia mimi navaa hijab kwa sababu it's an Arabic culture, lakini akipanda ndege akienda zake Europe khalas, hana hijabu, hana lolote. Wahakadha. Hiyo tulikuwa tukizungumza mara nyingi tunasema hilo ni tatizo lao, lakini kadima ishafika kwetu. Tulipokuwa tukiangalia The Bold and the Beautiful those days, tukisema hili ni tatizo lao, lakini sasa limefika kwetu. Wao walikuwa wakiplan pengine, na hili ni jambo limenishtua mimi sana tulipokuwa tukijaribu kupinga suala la LGBTQ na timu yetu ya health, Mungu amrahamu Profesa Mohamed Karama, na Mungu amuhifadhi our brother Faisal and our brother Abdussalam, sijui kama imekuja hapa darasani. Kuna kitabu sisi tumekiandika with our health team ambao ilikuwa ni respond kuonyesha LGBTQ haikubaliki. Tulipokuwa tukidiscuss, one of our chair anasema amehudhuria mkao ambapo kulikuwa kunaangaliwa yani ru'ya, vision na mission. Ru'ya ya baadhi walikuwa na mission ya 200 years to come, yani wamepanga mipango yao not 10 years to come, 200 years to come. Yeye anajua yakini hata kuwepo, lakini ashapanga kama ni budget, vipi watatoa pesa, hii process itakwenda vipi, washapanga plan ya miaka 200 kuja. Akauliza, okay, hiyo plan unaoitoa wewe na vision yako unatetea kitu gani? Akasema tunatetea LGBTQ. Hawa jamaa wako mbele, steps ahead, they are planning plans 200 years to come. Sisi hatuna habari ya aina yoyote. Anayevamiwa si wewe mzee ulioko darasani. Alhamdulillah, naweza kuhesabu vijana kadhaa msikitini hapa, Mungu ajaze kheri. Lakini sisi tuangaliane, age iliyoko ndani ya msikiti ni age gani? Vijana wetu wako wapi? Wako hapa. Sasa lazima sisi tuwe na system, we follow them wherever they are. Lazima tuwe tuna strategy. Strategy katika digital platform zetu, ni kina nani wanatekana waje, ni kitu gani wanapenda, ni kitu gani hawapendi, ili ile imani itengenezwe kwa hali wanayoipenda wao. Ni vitu vinatekana visomwe, wakae watu ambao kwamba ni professionals To identify their problems. Kwa hivyo haya ni masikitiko, lilasaf, tunazungumza matatizo, lakini ndio ukweli wa mambo ulivyo. Kama hatutoweza kuwa katika frontline kuweza kutatua matatizo haya, lilasaf tutakuwa katika tatizo kubwa. Kwa hivyo leo tunaona mfano Egypt na baadhi za dola, na sio Egypt peke yake. Egypt ni kwa sababu wameanza, washa identify their problems. Right now they are trying to solve their problems. Kwa hivyo kuna social media kadha wa kadha, kuna speakers mbali mbali, they get paid by the government on how they can at least attract their youth na kuwarudisha katika rada iliyokuwa nzuri. Same thing is happening katika Saudia wa hakadha. Sisi tuna platform gani? Kwa hivyo hii ni changamoto naiwacha katika masikizi yenu, na Mola Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatotutupa tutakapokuwa na nia mzuri. Kwa hivyo hayo ni mafupi yaliyokuwa yakifungamana na imani ambao tulieleza wiki iliyopita. Tukaelezwa an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi, kuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wiki iliyopita tumeieleza kwa upana na urefu. Leo tutaingia katika sehemu ya pili, nayo wa antu'mina bimalaikatihi, kuamini malaika. Namsikiza mwigizaji mmoja jana, nafikiri ni jana kabla sijalala. Hawa wanajulikana kama content creators, wana influence kubwa sana. Sitotaja majina, haitokuwa ni munasibu kutaja majina na tuna rekodi hili jambo, lakini mtakuwa pengine wengine wanamjua. Anafanyiwa interview na katika baadhi ya mambo ameulizwa, kitu gani unafanya ukiamka asubuhi? Taban mimi najua fikra zake kabla. Anasema the first thing that I did, I pray. Nilimuomba Mungu, nilifanya dua. Akaulizwa maswali kama matano, huyu bana akarudi akasema, nirudi katika lile swali langu la kwanza. Umesema kitu cha kwanza unachokifanya asubuhi ni kwa wewe waomba, lakini twajua wewe humwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. You don't believe in the existence of Almighty Creator. Akasema nataka muni quote correctly. Mimi naamini uwepo wa Mungu, lakini kile ambacho kwamba nakipinga ni janna na nar. Sijui unaona? Mimi kitu ninachokipinga mimi ni janna na nar. Hakuna kitu kinaitwa moto, hakuna kitu kinaitwa janna, pepo. There's nothing about paradise. There's no what do you call it, heaven, what do you call it, and hell. Hakuna. Lakini naamini Mungu yupo. Hii ingawa amebadilisha mazungumzo yake, pengine crowd yake ilikuwa ni Christianity whatever, akataka kuwa please, Allahu a'lam. Lakini haya mazungumzo usione ajabu leo kwa kijana wa Kiislamu akakwambia naamini existence ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini malaika hakuna. Lakini tumezungumza katika mukaddima maana ya arkanul iman, maana yake ni al-i'tiqad au al-iman bi jami'i ma akhbara anhu sallallahu alayhi wasallam mimma ulima min ad-din bidharura. Kwa hivyo iman billah wa malaikati, lazima you have to believe kuwa existence ya malaika ipo, na penginepo nyingine utakosa dalili. Okay? Kama kutoa dalili malaika wapo, hii itakuwa ni ngumu sana. Atuonyeshe dalili kuwa malaika yupo. Ni masala mapana sana, lakini tukisoma elimu ya aqida taweza kufahamu vizuri. Lakini kitu gani tunafaa kuamini kuwa malaika wapo? Bi an ta'taqida annahum ajsamun nuraniyatun latifatun, ni uamini kuwa malaika ni viumbe venye mwili wa kinuru, latifatun ni kuwa haviwezi kuonekana viumbe hivi. Laisu dhukuran, si wanaume, wala inathan, wala si wanawake, wala khanathan, wala si makhuntha. Khuntha ni mwanadamu alokuwa na mbegu zote mbili, kwa hivyo ana mbegu ya kiume na mbegu ya kike, na wao wameelezwa katika fiqhi na hukumu yake. La aba lahum, hawana baba, Wala umma lahum, hawana mama. Sadiquna fima akhbaru, malaika ni wakweli katika yote wanaoyasema, kwa sababu ni wajumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yaakulun, hawali malaika, wala yashrabun, hawanywi, wala yatanakahu, hawaoani, wala yatawaladuna, wala yanamun, hawazai wala hawalali. Wala tuktabu a'maluhum, amali zao haziandikwi malaika. Malaika ni ubad, wanaabudu sana, lakini amali zao haziandikwi. Kwa sababu gani? Liannahumul kutab, kwa sababu wao ndio waandishi wa amali za wanadamu. Wala yuhasabuna, hawafanyiwi hisabu. Liannahumul husab, kwa sababu wao ndio wanawafanyia wanadamu hisabu. Wala tuzanu a'maluhum, amali zao hazipimwi. Liannahum la sayiata lahum, kwa sababu hawana maovu. Wayuhsharuna ma'a aljinni wal insi, taban malaika watakufa na watafufuliwa pamoja na majini pamoja na wanadamu. Yashfa'una fi usati bani adam, watawatetea wale walioasi katika wanadamu, ni watetezi. Wayarahumul mu'minuna fil janna insha Allah, na waumini watawaona hakikatan wakiwa peponi. Wayadkhuluna aljannata, wataingia peponi malaika, tofauti na wanyama. Wanyama wapo duniani lakini hawatoingia peponi wala motoni. Takapofika katika siku ya hesabu wataambiwa kunu turaban, kuweni mchanga, lakini malaika wataingia peponi. Wayatanawaluna ni'mata fiha bima sha Allah, watapata neema ya peponi kwa Mwenyezi Mungu anavyotaka. Haya ndio katika baadhi ya mazungumzo wanaozungumza wanazuoni katika kuamini uwepo wa malaika. Wayamutuna binafkhati alula, binafkhati alula, malaika watafariki katika nafkhati alula. Nafkha tunafahamu ulimwengu utakapoisha kutakuwa kuna nafkhatain, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kutapigwa tarumbeta. Tarumbeta ya kwanza malaika watafariki, illa hamalat al-arshi, isipokuwa wale hamalat al-arshi. Ni wangapi hamalat al-arshi? Nani anajua hamalat al-arshi wako wangapi? Haya, Google haraka tumjue, tuwajue. Wa ruasa al-arba'a, na wale viongozi wanne ambaye ni Jibrail, Mikail, Israil, Israfil. Kwa hivyo hawa katika ile tarumbeta ya kwanza hawatofariki kwa sababu kuna kazi kubwa, lakini watafariki, si tarumbeta ya kwanza. Atakapomaliza kila kitu, kama baadhi ya riwaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza Malakul Maut. Subhanallah. Ndio katika yale mazungumzo, limanil mulku al-yawm, Mwenyezi Mungu atajigamba. Baada ya kila kitu kishamaliza, Mwenyezi Mungu atauliza, haya, ufalme ni wa nani leo? Wale waliojiita wakajigamba wakasema ni wafalme wako wapi leo? Limanil mulku al-yawm, hakuna wa kujibu. Yeye Mwenyezi Mungu pekee yake atasema lillahi alwahid alqahar, amebaki peke yake. Kwa hivyo atamuita Malakul Maut, kamba haya, Malakul Maut, umehakikisha wanadamu wote? Naam. Umehakikisha majini wote? Naam. Umehakikisha malaika wote? Naam. Haya, nani amebakia? Akasema hamalat al-arsh. Haya, watoe roho, tolewe roho. Aulizwe tena, wamebakia kina nani? Ya Rabbi, alobakia ni abdun dhalilun faqirun baina yadayk, ni mimi mja wako maskini mbele yako. Na Jibril hajafa bado. Amgeukie Jibril, mtoe roho. Subhanallah. Jibril naye atolewe roho. Aya, nani amebakia? Asema abdun dhalilun faqirun baina yadayk ya Rab, mimi ndo nabakia peke yangu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema haya, na imefika wakati wako na wewe roho yako itolewe. Aitoe roho yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, abaki yeye peke yake. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kisha asema limanil mulku al-yawm, nani mfalme leo? Nani atakayejibu? Yeye Mola peke yake Subhanahu wa Ta'ala, lillahi alwahid alqahar. Kwa hivyo wayamutuna binafkhati alula illa hamalat alarshi, ile nafkha ya kwanza watakufa isipokuwa hamalat alarshi wa ruasa alarbaa fa innahum yamutuna ba'daha, hao watafariki baadaye kama tuliposema. Ama qablaha, kabla ya nafkha, fala yamutu ahadu minhum, Kabla ya ile nafkha hakuna katika hawa tuliowataja atakayefariki. Fayajibu al-imanu bi annahum balighuna, ni wajibu sisi kuamini kuwa malaika ni wenye kufikisha tabligh fil kathrati, balighuna, wanafika katika idadi kubwa sana, ila haddin la ya'lamuhu illa Allah. Malaika ni wengi kwa idadi, hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tamam? Naam. Lakini wale ambao kwamba tunafaa kuamini kwa majina yao ni hawa. Fal awwalu Jibril, Mikail, Israfil, Israil, hawa tunawajua kazi zao. Munkar, Nakir, Ridwan, Malik, Raqib, Atid, Rumman. Hawa ni malaika 10 ambao kwamba lazima tuwajue kwa majina yao na makazi yao. Wathani, na wale ambao kwamba pia tunafaa kuamini hamalatul arshi, ni wale ambao kwamba ndio wanaobeba ile arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal hafadhati, na wale ambao kwamba wanawahifadhi wanadamu, mwanadamu anao malaika wanaomhifadhi. Wal kataba, na wale wanaoandika mema na mazuri ya mwanadamu. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hawa wote ni katika malaika. Hapa wanazuoni wametofautiana, sina haja ya kuzitaja hizi, zitatutatiza kwa sasa, lakini wanazuoni wametofautiana nani malaika bora wa hakadha, lakini sisi katika kauli tunaoifuata ni kuwa Jibril ni bora kuliko malaika wote, lakini ni kauli ambao wanazuoni wametofautiana katika mazungumzo haya. Kitu kingine ambacho kwamba lazima kuamini, antu'mina bikutubihi, ni kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maana al-iman bilkutubi at-tasdiqu bi annaha kalamullah, maana ya kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuitakidi na kuamini haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, almunazzalu ala rusulihi, zilizoteremshwa kwa mitume wake alayhi salatu wasalam. Wa kullu ma tadhamanatuhu haqqun, na kila kilichomo ndani ya vile vitabu ni haki. Kwa hivyo sisi katika vitabu ambavyo kwamba lazima tuvijue kwa majina yake ni Taurat, Zabur, Injil, Quran. Na tukizungumza Taurat tunazungumza asli ya Taurati iliyoteremshwa kwa Sayyidina Musa. Si Taurati hii ambayo kwamba sasa imewekwa katika Old Testament. Okay, kwa sababu tayari kushaingia maneno ya wanadamu wengi yanayopingana hata na imani iliyowekwa na Sayyidina Musa alayhi salam. Lakini Taurati aliyoteremshiwa Sayyidina Adam nu'minu bihi, tunaamini, na hawezi kuwa mtu Muislamu mpaka aamini kuwa kuna kitabu kinaitwa Taurati alichoteremshiwa Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam. Tamam, kataurati au masmu'atan min as-sam'i bil mushahadati kama fi lailati al-mi'raj. Na hivi vitabu vilikuwa na namna mbalimbali ya kuteremka. Kuna wale ambao kama yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimteremshia Sayyidina Musa kwa ni maandishi katika alwah. Alwah ni kama boards hivi, tunaweza kusema leo ni kama boards, lakini ilikuwa ni mawe imechongwa vizuri, imeandikwa, imenakishiwa ndani, akipewa Sayyidina Musa na wengineo katika mitume waliokuwa kabla ya hapo. Naam, na ni mengi wanaoyataja wanawazuoni, mengine naona itakuwa si munasib kueleza katika darasa, inaweza kututatiza kwa sababu tutakuwa hatuna khalfia mzuri ya imani ama aqida, lakini inshallah taala tunafaa sisi kuelewa haya yote yamezungumzwa na wanazuoni katika mapana na marefu. Nne, antu'mina birusulillah, lazima tuamini mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wengi pia mno, lakini wale ambao kwamba tunafaa kuwajua kwa majina kama wanavyoeleza baadhi ya wanazuoni ni 25 waliotajwa katika Qur'ani au 26, na wote wametajwa katika Qur'ani. Huo 26 ametajwa Uzair. Kwa kuna baadhi ya riwaya zina nguvu sana kuwa Uzair alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tofauti na mzee alivyouliza. Na swali lake la kwanza lilikuwa ni kuhusu kuoga ama kutawadha ukiwa uchi kama haujavaa kitu. Je, iko katika hali gani ya fiqh. Ama sheria ilivyotuwekea sisi ni kuwa unapokuwa na janaba uoge, na unapokuwa na hadathu sughra utawadhe unapotaka kutekeleza wajibu. Na wajibu imma ni sala na usomaji wa Qur'ani na mengineo mengi ambayo kwamba yameelezwa katika fiqh. Katika adab zilizowekwa hususan za kutawadha ni kuwa mtu asitawadhe chooni, mahala ambapo anakidhi haja yake ndogo ama kubwa, ni makruh, sio haram. Kwa hivyo udhu wake itakuwa sahihi, lakini ma'al karaha. Okay? Na katika adabu nyingine ni kuwa mtu anapooga ama kutawadha asiwe urian. Hapa ndio mahala panataka kidogo kufafanuliwa. Kutawadha tumeelewa, lakini utaoga vipi wewe na hauko na nguo? Na hili jambo wazee watakuwa wanajua, ambao kwamba pengine ni 80s and above. Mashehe mimi nimepokea baadhi ya mashehe ambapo wana mavazi mahsusi ya kuogea, na kuwa alhayau minal iman, na kama unamuonea mwanadamu haya, wa kumuonea haya zaidi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wanao mavazi yao meupe hafifu kabisa, wanapokwenda kuoga wanakwenda kuoga nayo ili kusudi asiwe uchi. Lakini ni katika adab, hizi ni katika adab. Kwa hivyo kutawadha, alal aqali ukitawadha pia urianan, udhu wako umepita, uko sahihi, lakini utakuwa hujafata zile adab zilizoelezwa. Na inshallah taala najua hili swali nitakuwa nimelijibu kama lilivyokuja. Aliuliza vile vile mzee wetu musafahatu rijali linnisa, kumpa mkono mwanamume mwanamke ambaye kwamba si maharimu yake. Na katika jambo aliloliuliza pengine tulieleze vizuri ni kuwa amepambana na mwanamke, pengine ni colleague au pengine kwa moja au nyingine kuna muamala wa kibiashara na si Muislamu. Kwa hivyo amekuona, amekushangilia, amekuja kukupokea, amekusalimia na mara nyingine akakuhag kabisa. Sasa hii mambo inakwenda vipi? Taban ahlu sunnati wal jamaa almadhahibu al-arba, al-imamu Abu Hanifa wal-imamu Malik wal-imamu Ahmad ibn Hanbal wal-imamu Shafi'i, na hawa tukiwataja ni viongozi tu wa madhehebu na wanazuoni walioko chini yao wote, ni kuwa musafaha ni haram. Musafaha ni haram. Haramu yenyewe iko katika sampuli mbili. Je, ni haram kwa kuwa ni katika madhambi madogo au ni haram katika kabair? Kwa hivyo wametofautiana. Katika baadhi yao wanasema ni katika madhambi madogo, ni katika saghair. Wengine wakasema la, ni katika kabair, kwa sababu tumeelezwa wala taqrabu azina, msikurubie zina, na hii itakuwa ni moja katika nyasila za kukurubia zina, na ni masala haya hayana jidali katika madhhab al-arba'a. Lakini kwa faida, kuna baadhi ya wanazuoni wamesema la bas, kuna baadhi ya wanazuoni wamesema hakuna tatizo ikiwa kutakuwa kuna dharura, na wametajwa na hawa waliotajwa sio katika wale mabingwa wa madhhab ya Ahlusunnati wal Jamaa. Hawa ni masunni walosema, lakini hawakutegemea kauli za wale wanazuoni wakubwa, manake wale wanazuoni wakubwa wametegemea hadithi kadhaa, na miongoni mwao ni maneno ya Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam. Walipokuja watu wamesilimu wanataka kumpa bai'a, akawapa bai'a na akawasalimia kwa mkono wanaume, lakini wanawake akasema nyinyi mshapata bai'a, inni la usafihu nisa, mimi siwapi mkono wanawake. Kwa hivyo hii ni kauli ina uzito mkubwa sana katika almadhahibu al-arba'a. Hawa wengine wameangalia ahwali zao wakajitetea kiasi chao, lakini ni kauli ambayo kwamba ni ghairu mu'tamad katika ahlusunnati wal jamaa.
Hii hali aloieleza mzee, amekuja mwanamke amemshika mfano, amemkumbatia pale, wewe utakuwa si wewe uliofanya biduni alqasdi, lakini ni vyema yule mwanamke umweleze baadaye bilutfin, kwa njia nzuri, kwa mashaallah, thank you wa hakadha, lakini sisi Waislamu stand yetu ni 1 2 3, na nafikiri atazidi kukuheshimu. Kisa kizuri kiliwahi kutokea, bwana mmoja ambaye alikuwa ni waziri, is a minister katika one of the Arabian countries. Alikuwa anatembelewa siku hiyo na waziri mwingine kutoka nchi ya Kimarekani au Britain. Kwa hivyo huwa kuna line ya kuwatambulisha. Kwa hivyo huyu waziri ni Muislamu, na katika wafanyikazi wa ofisi yake ya wizara kuna wanawake, lakini kulikuwa kuna mwanamke mmoja mutadayina, amehifadhi dini yake. Kwa hivyo yule waziri alipokuja pale hakumpa mkono. Kwa hivyo aliponyosha mkono yule mwanamke aliweka kichwa chake hivi kama kumpa heshima, mimi sifanyi musafaha kwa sababu altazim bidini. Lakini yule waziri pamoja ya kuwa ni Muislamu hakufurahi, aliona ameaibishwa. Kwa nini wewe ukumpokea ukumpa mkono, kwani nini? Na akasema mimi niheshimu dini yangu. Kama basi we are having a lunch but don't come to join, don't join us at lunch. Madamu wewe itikadi yako ni hiyo, don't join us. Lakini kumbe yule waziri wa Kikristo ama ambaye si Muislamu alimaki yule mwanamke, na alipoona katika maida ya lunch hayuko, alimuuliza minister, so and so yuko wapi, mbona simuoni? Akasema no, ana mashughuli kadha, na nataka kumuona sababu amekuja ni dili. Basi yule mwanamke akaletwa, akasema please come sit next to me, but I want you to explain to me kwa nini hakunipa musafaha. Yule mwanamke akatoa dalili zake na imani yake. Subhanallah, huyu bana akamrespect zaidi yule mwanamke kuliko hawa wengine. Kwani wewe si Muislamu? Muislamu, mbona ulinipa mkono? Kwani wewe si Muislamu? Muislamu, mbona ulinipa mkono? Basi huyo anahifadhi dini yake na imani yake zaidi yenu nyinyi, akampa respect kubwa sana. Kwa hivyo unapoji-explain vizuri, hili ni tatizo ambalo haliwezi kuingia katika matatizo mengine. Aliuliza mzee wetu vile vile kuhusiana na swala la kuswali katika wakati wa Jumaa wal imamu yakhtub. Riwaya ilivyokuja ni kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipokuwa katika mimbar, aliingia bwana msikitini akaketi. Mtume Muhammad akakata khutba yake, akamuuliza hal sallaita rak'atayn? Akasema la. Akasema faqum fasalli, inuka uswali. Sasa nilikuwa natafuta kwenye kichwa ilikuwa ni swala gani? Hii ilikuwa ni sala inayojulikana kama tahiyatul masjid, kwa sababu khutbatul jumaa ma yaumul jumaa hakuna qablia. Okay, hakuna qablia, lakini tahiyatul masjid ipo. Na hapa wanazuoni pia wakatofautiana katika madhahibul arba. Al-Imamu Malik, ile tahiyatul masjid unaweza kuiswali ikiwa imamu hajapanda katika mimbar, okay, ama hajaanza kuhutubu. Akianza kuhutubu ndio nasikia ile hadithi man takallama yawma aljum'ati wal imamu yakhtubu fahuwa kamathali alhimari yahmilu alasfara. Wakati sisi tukikulia kulia ilikuwa muadhin anatukumbusha hilo kabla ya khatibu kuanza kuzungumza. Utasikia khatibu baada ya adhana anatueleza jamanini, haya khutba inaanza na hadithi imekuja, mtu akizungumza ama akifanya kadha na khatibu anazungumza atakuwa kama punda au fala jumaata lahu, au pengine hana jumaa. Hili ni swali alilolieleza. Kwa madhhab al-Imam Malik wanaona usiswali ikiwa khatibu ameanza kuzungumza, kwa sababu linalotakikana ni khatibu asikilizwe. Lakini madhhab ya al-Imam Shafi'i na al-Imam Ahmad ibn Hanbal ni jaiz, bali ni sunna muakkada. Ukiingia lakini utaswali rak'atain khafifatain, hafifu sana, kisha ukiketi umsikilize khatibu wako. Haya ni maswali ambayo kwamba tulikuwa tumeyabakisha wiki iliyopita, wakati umeisha. Mwenyezi Mungu atatujalia kila la kheri. Wiki ijayo tutapata maswali mengine. Haji, iko swali?
Ina ingine kabla sikusema mambo ya maiti, janaza.
Iko ingine? Naam. Janaza ni vile vile nilivyokueleza.
Kwa janaza ilivyokuja katika riwaya, ukiswali salatul janaza unapewa thawabu mfano wa jabali la Uhud. Kwa hivyo kathratu salawati aljanaza kathratul jibal al-Uhud. Kwa hivyo zitakuwa ni nyingi majabali na thawabu zako zitakuwa ni nyingi. Mwenyezi Mungu awabariki watu wa Masjidi Nur kutuwekea nafasi ya kuweza kuswalia ndugu zetu, hususan salatu dhuhri wal asri. Ukipata fursa hiyo usiiwache, ni fadhila kubwa sana ambapo sisi mara nyingi twapuuza. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni ANNISAA TV.